Mwaga maji tucheze kama kambale, leo ni Vanny Boy yupo na mtoto Atandale.
I still can't.
About to fuck your father up tomorrow.
Imekuwa ni gumzo na imekuwa ni homa ya jiji baada ya kurejea upya tena Diamond Platnumz baada ya muda mrefu kukaa kimya. Of course alikuwa akisimamia project za wasanii wake kama wakina Lavalava, Maromboso, Zuchu, Rayvanny na wengine wengi. Of course Diamond alikuwa yuko kimya kwa muda fulani, lakini sasa hivi ni ujio mpya wa Diamond Platnumz ambapo aliweza kuposti moja kati ya kipande ambacho alikuwa akizungumzia announcement, kama ilikuwa ni kama jingle fulani hivi katika peji yake ya Instagram ambayo alikuwa ameweza kuposti kuonesha mashabiki zake kwamba is this time tena yuko tayari kurejea mjini ama yuko tayari kuachia project nyingine baada ya ukimya mrefu kwa kufuatilia na kusimamia kazi za wasanii wake. Lakini of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri duniani kwa sasa, ambapo anaweza kuiwakilisha vizuri Tanzania ama Bongo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya kazi na wasanii ambao wanawamanage. Namzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, Mbeya Boy. Of course aliweza kufanya ngoma ya Salome ambayo ilifanya poa sana kupitia mtandao wa YouTube, ikafanya poa kupitia platform mbalimbali. Aliweza kufanya ngoma ya Iyena, lakini sasa hivi imekuwa ni gumzo tena baada ya kutoa jingo ya ngoma ambayo inatarajiwa kuweza kufanywa hivi karibuni. Tunaweza tukasema ni new project inawezekana kwa Diamond Platnumz kwa sababu ishakuwa ni mazoea yake katika ngoma mpya ambayo anahitaji kutoa baada ya kukaa muda mrefu bila kutoa ngoma. Watu wengi wamekuwa wakimtaja Diamond katika vyanzo vya habari mbalimbali. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatajwa sana katika vyombo vya habari na katika sehemu mbalimbali za kiburudani kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa Plus 255 ambao wanaweza kuiwakilisha vilivyo Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz ashawahi kufanya baadhi ya kazi na Rayvanny Vanny Boy, mmoja kati ya wasanii ambao anawamanage kutokea lebo ya WCB Wasafi. Aliweza kufanya ngoma ile ya Mwanza Nyegezi ambayo iliweza kufungiwa na Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA. Akafanya ngoma ya Yena, lakini akaja kukomesha kwa kutoa ngoma ya Salome ambayo ilifanya vizuri sana katika platform mbalimbali. Of course ilikuwa ni homa ya jiji, ilikuwa ni ngoma ambayo iliweza kuchangamsha kwa muda mrefu zaidi. Ni ngoma ambayo hata leo hii ikigongwa ni ngoma ambayo inaamsha amsha, ni ngoma ambayo ina vibe. Lakini this one nadhani itakuwa ni commercial zaidi kwa sababu ushaona mwenyewe mwanzo wake, ushaona kitu gani ambacho kinatarajia kuweza kutendeka, kitu gani ambacho kinaweza kikafuata. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, japokuwa amekuwa na skendo mbalimbali kuhusiana maybe na wanawake zake, kuhusiana na skendo za hapa na pale. Katika kila mafanikio inabidi tujifunze kwamba hakuna kubwa ambalo linakosa changamoto, hakuna kubwa ambalo linakosa midomo ambayo itakuzungumzia negative. Kuna mingine itakupenda, kuna mingine itakuchukia. That is how life is. Kwa kuna muda inabidi tufahamu kwamba maisha siku zote yanabadilika kutokana na the way ulivyo, kutokana na kitu ambacho unaweza kukipata kwa wakati huo, na hizo ndizo level za maisha. Diamond Platnumz, enjoy. Mimi naitwa Jimmy, endelea kuenjoy nasi kila siku kwa kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tunakuwa tunashare na wewe kupitia YouTube channel yetu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Chao, panapo majaliwa tutakutana tena. Enjoy.
Mwaga maji tucheze kama kambale, leo ni Vanny Boy yupo na mtoto Atandale.
About to fuck your father up tomorrow.